Sema amen, amen.
Amina.
Sasa nikupe siri moja. Ndio maana kuna wakati nawaambiaga watu kwamba ukimpata mchumba kanisani, hakikisha unamleta kwa mtumishi.
Amen.
Sawa sawa?
Amina.
Amthibitishe, amwangalie. Haya, kijana kama huyu huko huko tu huko mlikokaa, mkapeana namba tu kimya kimya, mkatongozana. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amekubariki, alhamdulillah. Una viela, una kabiashara kako unafanya, hauna njaa. Alafu unakuja kukutana na mtu kama huyu, hujui kinachoendelea. Sema amen.
Amen.
Kwenye starehe yake, si unaona anasema anapata pesa, atatumia pesa hiyo kukupeleka unakotaka kwenda kwa pesa ya chuma urete, na wewe utamwamini kwa sababu anakupa pesa za kwenda kutumia kile unachokitaka.
Kabisa.
Utampa uhuru wa kwenda kwenye biashara yako. Utakapomwingiza kwenye biashara yako, ndio chanzo cha kufilisika, kwa sababu uko na mtu ambaye si sahihi kwako.
Amina. Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wengi wako mitaani huko sasa hivi, vijana wanatafuta pesa kwa staili nyingi.
Kabisa.
Kuna wanawake wanatafuta pesa kwa staili nyingi.
Kabisa.
Usije ukamwamini mtu tu barabarani, huelewi kwenye kiuno chake amechanja vitu vya aina gani, huelewi kwenye mikono yake amechanja vitu vya aina gani.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na pia usimpe nafasi mwanaume kirahisi rahisi ya kutawale kichwani kwako. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna wengine walishachanjwa kwenye ulimi, akija kukukopa hela unatoa tu, alafu akishaondoka sasa, hivi nimetoaje hela mume wangu? Hivi ataniacha kweli? Hela ishaondoka. Kuna watu walishachanjwa. Sema amen, amen.
Amen.
Kwa jambo la kwanza, kabla hujafanya kitu chochote, omba kwanza, mwambie Mungu, hiki ninachokifanya ni sahihi?